Mjini sio waganga.
Kwa nini?
Jana nimempa 150,000, nimempelekea jezi ya Yanga.
Mganga
Bwana, hii mechi nataka sare, akalizisha kipindi cha kwanza moja hilo. Wameshinda moja linarudi. Ah, penati. Babu, penati hii vipi? Inadakwa hiyo kweli, kadakwa.
imedakwa.
Nikasema yes. Da, nafanya kazi. Haya, twende. Twende na babu yetu mganga. Mganga twende huku na huku na huku. Ah, babu mbona chuma cha pili? Oh, linarudi hilo. Kwa Yanga hii Pacome. Yanga hii Aziz Ki. Yanga hii ya Musonda. Kwani linarudi hilo. Kwa sababu mganga huyu sio mganga kweli. Ikapigwa la tatu. Babu vipi? Oh, hiyo inarudi. Baba chuma cha nne hadi sasa hapatikani.
Mganga.
Piga simu we, wapi? Piga simu we, wapi? Piga simu we, wapi? Ndo kasema kweli waganga sio watu wazuri.
Kwa hiyo unakiri hela yako imetapeliwa.
Ah, nimetapeliwa kwa kweli. Na huyu mganga nitamtafuta chini juu. Mimi namuuliza ili goli la kwanza mganga, mbona hela vivi goli hili? Penati na dako hiyo kweli watu wakadaka penati. Nikasema kweli mganga yupo. Nikasema kwa mganga kweli mganga yupo. Umeona bwana? Haya. Goli la ngapi? Tunaenda si goli la tatu. Mganga, hela yangu nimekupa 150,000. Nimekupa 150,000 mganga wangu. Mbona vyuma vinazidi kuingia kule kwenye nyavu, shida nini? Oh, sijui ni na nini, si na nini. Nikasema hapa kweli waganga hakuna.
Mandala, Young Africans amerudi kileleni, alama 42, magoli 36. Unaona kabisa sasa Young Africans anaweza kashuka pale juu.
Yaani ulishawahi kuona bajaji imekaa mbele bajaji, alafu kuna greda linachonga barabara? Ndio sisi. Kwa hiyo Yanga ni bajaji imekaa mbele. Sisi greda linakuja linachonga barabara kupisha mbele hapo kuku kuku kuku.
Kwa hiyo yoyote atakayekuja mbele.
Sasa tuangalie mbele kaka nani? Kama imekaa Man City, kama imekaa Barcelona, si Liverpool, si Yanga, wote aloka mbele. Pisha. Bajaji linakuja kuku. Nini lile greda lile tinga tinga ndio sisi.
Ila we Mandala, we mwenyewe ulitoka wazi na kusema Young Africans ina safu dhaifu ya ushambuliaji ikiongozwa na Dube.
Kwa hiyo Yanga ni bajaji.
Hiyo safu dhaifu hivi sasa ndio ina magoli mengi kuliko timu yoyote katika NBC. Imekuwaje?
Unajua nchi yetu sisi ina upungufu wa watu wa kuelewa mpira. Ushabiki umekuwa mwingi sana. Uzuri sisi kutoa ushabiki ni wataalamu wa mpira. Yaani kutoa mambo ya kishabiki tuna utaalamu, tumesomea ukocha, kila kitu, tuna vyeti sisi. Unajua tunapokuambia safu yako ya ushambuliaji ni butu, tunaangalia nani, yani kiongozi wa safu ya ushambuliaji ni nani? Kimifumo ya kimipira, kiongozi wa safu ya ushambuliaji ni striker namba 9, si ndio? Tunakuangalia namba 9 wako wewe anakupa nini kwa wakati gani? Kwa hiyo ukiangalia namba 9 wa Yanga mpaka sasa hivi unaona bado kuna udhaifu wa ufungaji, japo anafunga magoli mengi. Magoli mengi ndio maana anafunga viungo na mawinga au beki. Umeelewa vizuri? Tunapokuambia safu yako sio bora ushambuliaji, tunaangalia kiongozi wa ushambuliaji ni nani? Kiongozi wa ushambuliaji Yanga ni nani? Dube mpaka sasa hivi toka aifunga ya magoli yake ya kuombewa yale mpaka sasa hivi ushamwona anafunga. Toka maombi yapite yale. Ushaona anafunga sasa hivi. Yaani toka afu ushawahi kuona anafunga tena? Abola Ateba kidogo toka nywe paa anafunga funga tena tunaona anaingia ingia tena. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitu lazima tuelewe kwamba tunaposema una safu butu ya ushambuliaji, striker wako namba 9 mbele alizishi. Kwa hiyo ni ukweli usiofichika, striker alizishi. Na hili swali nataka waulizwe kocha wa Yanga leo. Kama labda mlimuoje, mlitakuwa mumuulize hili swali. Alisema sisi ligi yetu kidogo ina nini? Japo katumia neno la kutuficha ficha, eti intensity, si intensity, intensity yake sasa tutaki. Sisi tunachojua akasema ligi dhaifu. Sisi tunachokijua tuletee Uswahili. Wewe asituletee si Uswahili, mambo yake si intensity, si intensity, si intensity, hatutaki.
Sema hivyo Mandala.
Tunajua akasema ligi yetu dhaifu. Ligi dhaifu kisa akatolewa na nani? Na wale Waarabu wale. Leo kashinda goli 4 akasema ligi dhaifu. Kashinda leo goli 4 kampiga Tabora hapa akasema ligi dhaifu. Ndio ujue kwamba yule kocha ni shabiki. Ana utaalamu, ana utaaluma, knowledge.
Ibrahimovic shabiki, wewe shabiki.
Shabiki, yani yule hana taaluma. Unatakiwa kocha ukae usimame hivi pointi. Japo nimeshinda goli 4, bado ligi yetu sisi aesthetic yake ipo chini. Nini anasema? Aesthetic sio, ipo chini. Nini?
Intensity.
Intensity ipo chini. Yeye muda wote intensity ipo chini. Akishinda 4 umsikia anaongea hivyo. Akitolewa ligi yetu sio bora. Anaukosea mpira wetu. Nisikilizeni. Hii ni salamu kuanzia kwa waandishi, wana michezo, wana mipira. Sisi ligi yetu imepanda kwa thamani kubwa, sasa hivi tunaheshimika Afrika. Kwa hiyo asitokee mtu mmoja kuja kutudhalilishia sisi ligi yetu.
Hujazalilishwa
Sisi tumedhalilishwa.
Sisi kafu anatuambia ligi yetu ya nne, anainuka tu mtu mmoja anatuambia ligi yetu si dhaifu. Anatakiwa apigwe pingu akafanyiwe mahojiano Central kwa kudhalilisha sisi ligi yetu. Hii ligi sisi tumeipambania, tumetoka. Mimi nimekatika kidole cha mguuni kisa hii ligi kama hujui.
Maxi Mpia Nzengeli takriban dakika 35 tu imemtosha kuwa man of the match. Chuki zenu kwa Maxi hazijafanya kazi.
Nisikilize, Maxi ni mchezaji mzuri. Yaani sisi watu wa mipira, unapongelea wachezaji wazuri katika nchi yetu, usipomtaja Maxi wewe sio mtu wa mpira. Mimi nakwambia kila siku Yanga pale kuna Pacome, kuna Maxi. Umeelewa? Wale wachezaji hatari. Umeelewa? Ndio wachezaji wazuri Yanga nzima. Wachezaji hao wawili, uwepo wao tu wao tayari timu inakubadilisha. So umeona alivyoingia wao kipindi cha pili magoli yanavyopatikana. Timu imelainika. Wale kitaalamu tunaita kama grease team. Grease team.
Greece team nini?
Yaani kama ushakuona tairi la gari imekuwa grease, ndio Maxi na Pacome. Huko akiingia timu inalainika, unaona ina soft in football kama ile tunacheza sisi Simba. Unapomwona akicheza Charles Ahoua pale katikati tunapiga zile soft in football au soft in and nini hizi. Sasa hiyo deep nitaingia sana ndani, mtanibia madini yangu. Mathematical table ndo hayo mambo yenyewe. Kwa hiyo mambo lazima uyajue mdogo wangu. Vizuri. Ila waganga sio watu wazuri. Namtafuta mimi yule mganga nirudishie hela yangu. Walai anaitwa Msamsambwe.
Mganga Msamsam.
Namtafuta. Tanga anatoka huko maji matitu ndani kabisa Tanga. Namtafuta hela yangu arudishe.
Sasa wewe unaamini Simba Sport inachukua ubingwa wa ligi kuu, yuko nafasi ya pili na mganga wako ndo huyo, na wewe ulisema ubaya ubwela ukiwemo ushirikina na ulogi.
Mimi sirogi timu yangu ishinde. Mimi naloga Yanga asipate matokeo na bloku. Elewa, sisi turogi ili tushinde. Si kazi yetu kumbloku. Mtani tuna bloku tu hivi. Ga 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 tunafunga huku na huku upiti, shughuli imeisha.
Chama ameomba eti kurudi Simba, hiyo unalijua?
Sasa barua si mimi ndo nimepokea barua nimeleta Msimbazi. Si mimi ndo nimepokea barua ya chama nimeibeba mimi nimeileta.
Dala. Bibi kapokea yeye, Agi Simba kapokea yeye, Kisugu kapokea yeye.
Nimempelekea mimi barua. Mimi ndo nimempelekea barua isome, JB mpelekee Moi barua. Chama arudi. JB anasema bora tumrudishe. Mimi nikasema hamna, hatakiwi kurudi huyu.
Kaifanyia Simba makubwa.
Hatutaki arudi, kaondoka kutudhalilisha. Angeenda hata Mtibwa. Wana kujaje pale Simba?
Mandala, shukrani.
Shukrani. Elewa, sisi turogi ili tushinde. Si kazi yetu kumblock. Mtani tuna block tu hivi. Ga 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 tunafunga huku na huku upiti, shughuli imeisha.
Chama ameomba eti kurudi Simba, hiyo unalijua?
Sasa barua si mimi ndo nimepokea barua nimeleta Msimbazi. Si mimi ndo nimepokea barua ya chama nimeibeba mimi nimeileta.
Dala. Bibi kapokea yeye, Agi Simba kapokea yeye, Kisugu kapokea yeye.
Nimempelekea mimi barua. Mimi ndo nimempelekea barua isome, JB mpelekee Moi barua. Chama arudi. JB anasema bora tumrudishe. Mimi nikasema hamna, hatakiwi kurudi huyu.
Kaifanyia Simba makubwa.
Hatutaki arudi, kaondoka kutudhalilisha. Angeenda hata Mtibwa. Wana kujaje pale Simba?
Mandala, shukrani.
Shukrani.